Chana nikwambie Rao, sijui unaitango Rao Odinga sijui nini. Wachana nikwambie, wachana kutusi kijana wetu venye ulimtusi. Wachana nikwambie hiyo ufala yenye uko nao sasa, utajua Wakikuyu ni akina nani. Mkikuyu alikuwa ameamua kukusikiza, lakini nimeona uko na ujinga nyingi sana. Kama unaweza tusi Riggy G, chani kuambie Riggy G ni mtu mkubwa sana. Ile ilikuwa wakati wa siasa mlikuwa mnapiga kule, lakini saizi ni high sense tunaongea. Hizo unatuambia ati mitego ilijitega yenyewe. Wewe ndio ulienda ukafanya afukuzwe kwa hiyo government. Wewe ndio ulifanya nani amfukuze kwa hiyo government yenye yako. Na hiyo kitu si mzuri, wewe ndio ulifanya. Wewe ndio ulienda ukafanya ma MPs wafukuze Riggy G. Wachaneni ukuambie. Na kwanza kitu yenye ulifanya ukamtusi mjinga, wewe ndio mjinga zaidi. Wewe ndio mtu mjinga zaidi. Wachana nikuambie ukweli. Rao hawezi tusi huyu mtu na unaona yeye ndio mkubwa wa Ngema community. Yeye ndio anaweza shikanisha hii Ngema community yenye unataka kuiona, yenye unataka kura kutoka kwake, na unaenda unatusi Riggy G ati mitego mitego alikuwekea kila pahali. Ni venye aliona hakuna haja ya kukimbizana na wewe tena. Hiyo ndio kitu yenye aliona. Riggy G aliona hivyo, hakuna haja nikimbizane na wewe, kuja kwa kazi mfanye kazi pamoja. Riggy G alikuwa ameamua friendship, lakini wewe mwenyewe ukaenda nyuma ya hema ukamimpeach, ukatumia ma MP wako, ukatumia ma MP wako ukatoa Riggy G. Wacha nikwambie ukweli, hiyo kitu si mzuri ulifanya, na ndio Wakikuyu wataishi kukuchukia zaidi. Wakikuyu wataishi kukuchukia. Hakuna penye Mkikuyu atakuja akupende. Kwanza venye ulimtusi zaidi, venye ulitusi Riggy G, mkisema hamtaki kuona mlima ikiongoza tena. Hata sisi hatuna haja na kiti. Sisi tunapatia huyu Kalonzo mwenye umeishi kudharau. Wacha tukwambie ukweli. Kalonzo ndio tunampatia. Unaona Ngema imekuwa kitu kimoja. Na utaacha kutusi Riggy G kabisa. Riggy G ako na right ya kutokea, aende yake rally yake penye anataka. Anaweza iweka hata hiyo Kisumu yenye unamtusi nayo. Na uone venye hao Wajaluo watatokea, wakuje waone huyo mtu. Mimi nakuambia Riggy G, Riggy G has a power in this land. Na ni binadamu kama mtu mwingine, na ako na right ya kutokea venye inafaa ikuwa. Rao, haufanyi kitu yenye inafaa ikuwa mzuri. Unatumia watu au magunsi zako unawatumia vibaya sana. Au ma MPs. Sisi kama watu wa nini tulikuwa tumetokea tukasema Zakayo aende na huyu nini wake aende, lakini wewe uliacha, ulirushwa nyuma ya hema. Uliacha Zakayo juu ulirushwa nyuma ya hapo hivyo, juu ulipitia mlango ya nyuma. Pesa zenye alikupatia ndio ulimliba na yeye usiku na mchana. Wachane niwaambie ukweli, mtaenda mkiendanga, pesa za raia mtaiba. Tumechoka. Hii mambo yako ya kublockingi, unapigiwa kura leo hutaki kupita. Tumechoka kabisa. Lazima uende ukiendanga, hatukuna huo na hatutakuna huo. Hii mambo yako ya matusi hautaendelea nayo tena hii Kenya. Tumechoka, enda kwenyu ka relax. Uende utulie kwenyu. Tumechoka kabisa. Kila mtu ni Mkenya hii Kenya. Hakuna mtu mwenye anafai adharauliwe hii Kenya. Kila mtu has a freedom of speech ya kuongea venye anataka. Kwa hivyo umwachilie Riggy G aongee venye anafai kuongea. Hakuna mtu yeyote anafai kupinga Riggy G tena. Wachaneni waambie ukweli. Tuna stand up with our own rights. Mnamdharau sana huyu mtu, lakini wachaneni waambie, hamtaweza kumdharau tena.
Raila ni failure kama
Wachana ni kuambie ukweli. Wewe ni failure kabisa. Kama Gachagua ndio anaweza kutishia mpaka unaogopa hivyo, wachana nikwambie wewe ni failure zaidi.
amekuwa
Hakuna kitu kingine unaweza nini. Gachagua anakutishia mpaka unatoa mkia sasa. Unatoa mkia yako. Raila, wachana nikwambie ukweli. Wewe ni failure mkubwa sana. Block, hakuna kitu yenye unasaidianga watu nayo.
Eric Gachagua amekuwa deputy, Raila amekuwa ni.
Eric Gachagua mwenye amekuwa deputy. Wewe Raila umekuwa nini hii Kenya? Instead ya kuwa tu sijui kuwa nini. Kitu yenye hata ijulikanangi hii Kenya. Nyinyi watu wenye mnatafutiango viti zenye hata hazijulikani. Wachani kuambia ukweli. Unaona Gachagua? Gachagua ni mtu mkubwa sana. Mtu mwenye amesaidia huyu Ruto kukua nini hapa. Lakini Ruto anamdharau mkiwa na yeye. Mnaona ni kama mtu hajulikani. Wachani kuambia wewe. Ha.
Wachani kuambia tu reality ukweli. Utazaga ukizeganga kwenyu. Hakuna mtu mwenye anakupenda wewe Raila wewe. Wewe Raila wewe. Na utatusi tena nani tukionanga. Wachani kuambie. Hawa watu wenye wako hizi mazombisi zenye unatumia hapa zikuje zitusi nani Riggy G. Juu kuna mazombisi unatumia kabisa. Nakwambia hizo zombies si kitu mzuri. Wewe hata venye babako alikuroga. Babako aliacha kama amekuachia laana. Babako aliacha kama amekuachia laana. Unaona hiyo kitu yenye unasema AU, utaanguka asubuhi na mapema. Hakuna kitu kingine utafanya mzuri. Utatoka kama wewe umeanguka hapa. Ukuje usumbue tena Wakenya na maandamano, maandamano. Unakuja unawaambia maandamano. Wewe nakwambia tutakupiga, tutakuzega, tutakugodha. Kuna kitu kingine utakuja utuambie hapa. Mimi nakuambia hata babako alikuachia laana kubwa sana. Hakuna kitu yenye utawahi pata hii Kenya. Laana yenye umeachiwa ni kubwa sana, hakuna kitu ya maana. Nakuambia jaribu tena ukuje uambie Wakenya maandamano. Tumechoka na hizi maandamano zako hii Kenya. Saizi kama madaktari wameninia, huwezi enda uwatetee, na wewe ndio leader opposition.
Yeye ndo maandamano.
Na wewe ndio unafaa uende utetea wa madaktari. Saizi madaktari hakuna kitu yenye wanapata, walipi salari zao na wanaenda mgomo Disemba. Na Ruto tu ako pale anasherehekea. Wewe nyinyi watu mimi wachaneni waambie, mnafai mnashughulikia watu kaa hao. Hao ndio watu wenye mnafai mnashughulikia. Lakini nyinyi mnasherehekea tu, mko kwa magari, mnivalia kura sijui miaka. Wewe saizi sijui unatembea uko wapi? Na saizi unafaa ushughulikia hawa Kenya. Hii maisha yako ya kuingia mlango za nyuma ndio unajua. Hawa madaktari wanaishi kulia hapa, mgomo inaelekea kuwa hapa hivi 25 December. Kuna mgomo kubwa inakuja kuwa 25 ya madaktari, lakini hakuna mtu yeyote anaenda kuwashughulikia. Angalia saizi wanajiua. Mwingine anakufa juu ya kufanya kazi zaidi. Na ako internship alipwi. Alipwi na ni mtoto mdogo sana. Imagine anakufa juu ya njaa. Lakini wewe Raila huko huku unatusi wengine ni wajinga. Isati mshughulike na watu kaa hao. Mimi nashangaanga hata nyinyi mlikujanga hii Kenya kufanya nini? Nyinyi watu wenye hata hamfai kuwa hii Kenya mkiwa na Ruto. Nyinyi ndio mnatuangamiza hii Kenya, nyinyi ndio mnafanya Kenya inakuwa na njaa. Usiku na mchana tunakuwa na njaa sana. Mimi najaribu kuhustle nipate 500 yangu. Saizi nashindwa kwenda kununua hata chakula na hiyo 500. Hiyo 500 inashindwa kununua hata chakula. Saizi unga imepanda. Hauwezi enda uwatetee. Kuna wakati ulikuwa unafanya watu wanainua masufuria huku. Masufuria kwa barabara wanaenda wanauliwa bure. Lakini wewe unaenda una block nyuma tu. Saizi Wakenya walikuwa wanainua masufuria huku wakitokea juu wako njaa. Lakini wewe juu ulipata zako za mfuko, unaenda unawaacha. Saizi mimi nashangaa hata kina Gaucho wako wapi? Na wako hapo tu wanakutetea, wanakutetea usiku na mchana. Chana nikwambie ukweli utachoka. Wachana kutumia Wakenya hivyo venye unawatumia. Raila, hii maandamano zako tumekuja kujua unakuanga tu broker. Usiku na mchana wewe ni broker. Hakuna kitu yoyote unasaidianga watu nayo. Na watu wamekufa wengi juu yako. Watu wamekufa wengi juu yako. Hii Kenya watu wamekufa juu yako. Na unashinda.
Anaitisha maandamano watu wakishakufa anaenda kwa serikali.
Na watu wanakufa sana. Na hakuna kitu yoyote unasaidia watu nayo. Watu wakikufa hakuna hata mazishi yenye mnatoanga pesa. Ni watu wanarudi kwa mfuko zao. Na kazi yako wewe ni broker tu. Hizo pesa zenye unapatanga, instead uende usaidie watu wenye wamekufa kwa maandamano yako, wewe utakangi. Wewe mwenyewe tu ni venye unajiweka tu wewe mwenyewe mbele yako, tumbo yako tu peke yako. Hautakangi kujua Wakenya ni nini wanapitia. Kwani ukiweka kwa hiyo kiti opposition, kazi yako ilikuwa kufanya nini? Ilikuwa inafaa ushughulikia hao raia usiku na mchana. Hakuna mtu mwingine ulikuwa unafaa kukosa kushughulikia. Kazi yako ni kugoma kuninia hapa tu. Sasa uanguke AU tena, ukuje uambie twendeni kwa barabara. Hakuna Wakenya ni werevu sasa. Wakenya wamekujua. Haya, wacha tukwambie ukweli. Hawa Wakenya wamekujua, wajinga waliisha hii Kenya.
Wajinga waliisha.
Hatuendi kuandamana tena.
Mwenye amebaki ni yeye.
Mwenye amebaki ni wewe peke yako, wewe ndio mjinga mwenye umebakia hii Kenya. Wacha nikuambie, hakuna pahali unaenda tena. Rudi kwenu uende upumzike. Kama utatetea wa madaktari venye inafanya. Wewe kazi yako ni kenye Ruto akikwambia, unakuja unatuambia Adani ni mzuri. Hivyo kia, Adani ni mzuri. Hakuna kitu kingine unataka kuongelea. Tena.
Ruto akikuja kukuambia twende tukaibe, Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri, na ndani ni mzuri. Hata sijui ukiambia ulambe mafia Ruto utalamba. Hiyo ndio kitu yenye mimi naona. Chani kuambie mambo ya Ruto, hatutaki kusikia Ruto, tumechoka kama Kenya. Na nimekuambia hata wewe mwenyewe ukikuja kuja kwenu uende upumzike. Gen Z walitoka na Gen Z walikuambia upumzike. Wewe ndio ulienda ukaharibia mambo yao. Tulikuwa tutoa mtu anaitwa Ruto. Wachani kuambia utazaga ukizeganga hatukuna huo. Hatukuna huo wewe mzee. Enda uanguke huko AU yako. Uanguke kabisa, kwenda kabisa. Hatukuna huo. Hata babako alifanya vizuri kukulaani. Babako alifanya vizuri kukulaani wewe. Juu hakuna kitu yoyote unasaidianga hii Kenya. Sijuangi hata uliletanga freedom of speech. Nyamaza, hiyo ni uongo unatudanganyanga hapa. Hiyo ni akina Kennedy Matiba mkiungana nao. Mko na uongo nyingi sana hii Kenya. Sasa mnakujanga tu asubuhi, mwingine anakujanga tu hapa na gari, nimetenga, nimewatengea barabara. Nimewatengea madaktari milioni 3. Chana uongo kabisa. Mimi nawaambia hizi pesa zenye mnaibanga zetu. Hizi pesa zetu mnaibanga, kuna siku zitakuja zirudishwa na zifanye kazi. Mimi nawaambia kuna mtu hii government atakuja akufe ndio mtakuja kujua kazi ndio inafaa ifanywe. Unaona hizi pesa zenye mnakula, hata naweza kula itumbo yangu niwachie laana. Mimi ndawachia laana sana. Pesa zetu hamtatuibia tena. Tumechoka na nyinyi. Tumechoka na nyinyi. Raila tu, Raila na Ruto tu. Pesa zetu mnataka mkule venye mnataka kila siku. Tumechoka na nyinyi. Na lazima mzege mkizeganga tu wanauo. Godha tena.